Basi mimi nafurahi.
Oh, nafurahi.
We apologize for that technical error. Tunaomba msamaha tafadhali, mpate kutusamehe kwa yale makosa basi ambayo yamefanyika hapo nyuma kidogo, hapo mnatupata upande wa sauti.
Ndio hiyo.
Tumerejea. Wanatuita one minute man, ndio tulikuwa tunasema.
Na siko uba chap chap.
Siko uba chap chap. Hiyo samosa vile ina slap.
Niko na kakifua kidogo.
So guys, we are back to the Baddest Show hapo ndani ya Mistari Connect. Remember, I'm always your host, dope_KID_KE. And in case you didn't know, I am their daddy's daddy. Na tumerudi no bien no ba. It is on a Wednesday. Ni kila mtu hapa wish mama wa kwake a WCW ama warembo wa kwake ambao wanatambua a WCW, si ndio?
Yeah.
Tukianza kwako mkurugenzi mwenye kifua.
Kwani mimi ndio nilikuwa nianze?
Mkurugenzi, unasema vipi?
For me, mi by then niko na watu wengi wa kuishi. By the leo nimekuwa with my mom. Amekuja kuona son yake all the way from Nairobi mpaka hapa hii county. Yeye ndio madam naanza na yeye. Ameniraise vifiti, ananisupport all the time. So mazee mam, WCW to you. Mafans wote ambao mnatuwatch WCW. Na kuna mdenge mwingine nataka kuishi, a special lady wa leo wa today.
Wish, wish, wish.
Anaitwa Joy, WCW. Namtresha sana.
Wow, Joy, umekuwa treasured mbaya sana ndani ya Mistari Connect. Very soon tutajua Joy ni nani.
Mtajua tu a big reveal pale.
Very soon tutajua there's something to reveal. We are waiting for something big.
Labda ni sister yangu amjui ama ni kazini yangu.
Bro, tunakujua.
Nimesema
Umekuwa Mistari Connect. By the way, we are about to celebrate 1 year anniversary ya Mistari Connect. Tuko karibu.
Tuko karibu.
Tuko karibu. Very soon tutakuwa tuna celebrate hapa kidogo kidogo.
Nakumbukanga ile siku ya Fun City. Siku noma. Si kitu hatari. By the way, kuna dem aliniambia pia nikufikishie salamu.
Tukafanyia
Anaitwa Alicia. Acha nimtumie link. Nilikuwa namtumia link. Anaitwa Alicia All the way from Nakuru.
Alicia.
Alikuchekinga show akasema, na kaboy kuna vile kama ni nice.
Wana kacheki.
Kuna vile kama ni nice ako kaboy.
Akaboy kama nice.
Nikamwambia usijali.
Tunapata Alicia mahali ulipo basi tarehe 13, 14, 15 na 16 sitakuwa available. Basi kama umekuja kwa sababu ya love month, I'm not available. Lakini kama umekuja kwa sababu ya biashara, we can talk.
Amesema amekupenda.
Mungu wangu atanipigania.
Na ujana watch.
Alicia, big up. Those kujui, we'll get to know each other. Big up to Purity Devi wherever you are. Oh, msichana bana. Msichana ameweza bana.
Tutakuja kujua Purity Devi ni nani.
She's our loyal fan. Kila mahali, hata saizi najua she's tuned in mbaya sana. Big up to you, wewe ni mdemu wa maana sana. Mdemu wa power sana. Tuna appreciate kama fan wetu na mi personally na appreciate sana.
Paka power.
I appreciate you sana.
Ya appreciation imeenda sana.
Big up, big up, big up to all the ladies wenye wanatutazama pale mtaani. Manze nimewamiss leo, niko na kiherehere. Nimewahata sana. Wenye mnawatch from home, big up, big up. Wenye wazazi wamewawekea TV hapo nyumbani ndio mtutazame, big up tu sana sana sana. Wale wenye mko single kwa hii mwezi tunawahurumia sana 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 sana. Kama uko single, kama uko na partner wako, make sure basi tarehe 14 you make it happen. Pelekea mpenzi wako zawadi. Ndio.
Wewe kuna mwenye unapelekea?
Mpenzi mwenye anapelekea? Mpenzi mtazamaji, nakuletea zawadi. Wewe unapelekea mpenzi mgani?
Mpenzi mtazamaji, huyo mwenye anatazama hapo saa hii.
Iki happen tupate mtu wa kupelekea. By the way, last Valentine's niliwish nani? I can't remember vizuri. Kuna mtu niliwish. This Valentine's tutajua tu ni nani. Oh, last Valentine niliwish Minji. Happy Valentine's. Minji mwenye wenye wanakumbuka Minji, she's a lady mwenye tulikuwa Last Valentine niliwish nani?
Kuwa last Valentine. Valentine tulikuwa Fun City. Tulikuwa with lots of mamas and ladies, eh?
Niliwish nani?
Pale kwenye show, by the way, ukienda pale YouTube utaipata. Ilikuwa event kubwa sana tulifanya Mistari Connect. Nakumbuka uliwish watu wengi, tukatoka hapo tukaenda ka after party mahali karibu mtu aruke kwa tuktuk. Ilikuwa tu.
Manze, remember when you're having fun, remember to don't drink, don't drink. Remember when you're having fun, Don't drink and drive and drink responsibly. Ndio?
Yeah.
By the way tunawaonya. Unajua Disemba imepita na kuna vitu zilifanyika hapa, sijui labda ni nini unacheka pale. Director anatuarifu ya kwamba to big up mrembo wake ako nyumbani ana watch.
Vuyanzi.
Big up Virginia Muthoni. Ni Virginia Muthoni? I bet so.
Najua ni Virginia.
Virginia Muthoni ama Vuyanzi.
Vuyanzi.
Big up mrembo.
Usimuite Vuya. Ukimuita ina wewe ni kama Vuyanzi we, Vuyanzi we labda.
Vuyanzi ni nini? Vuyanzi ya wa director, big up. Big up mali unatutazama ukiwa tunaku appreciate sana. Umekuwa na huyu mwanamume, nguo zinang'ara, zinapigwa pasi kweli kweli.
Kijana anakuja akinukia sabuni, sabuni bana, kitu kijana ameng'ara, eh?
Naomba Mungu pia sisi atuondoe hapa kwa kunuka jasho. Tupate tu mmoja angalau. Mimi niondoe pale.
Sio sisi. Akuondoe.
Okay.
Kwa kunuka jasho. Mimi sinukangi.
Okay. Pale basi mimi peke yangu nanuka jasho pale. Kwa sababu si ati sababu ni kwamba sina. Sababu ni kwamba jasho iko.
Hata mimi nimesema tu ni jasho hakuna. Sijamaanisha maneno mengine.
So guys, straight to the topic of today. Topic yetu ya leo ni friends with benefit.
Marafiki.
Ndio Valentine's inakuja na kuna watu watapata zawadi.
Valentine is coming.
Kijana utanunua chocolate.
Valentine is coming.
Unajua unaambiangwa ukisurprise mtu, make sure unamsurprise na kitu anaweza maliza.
Where is your girlfriend?
Kama umemsurprise na kuku, make sure a baby hakuna kuku ya takeaway. Kuna vijana wanakula surprise zenu huko nje.
Hakuna. Bana, mpaka anakwambia, cheki, sister ukienda nje usibewe chocolate ya peanut, sikulangi peanut. Unashangaa rada, kwani huyu ni ya huyu mwingine anaenda kula ama ni nini?
Unanunua shopping, kumbe shopping kuna kijana mwingine anaenda kukula nyumbani, ule friend with benefit.
Friend.
Be aware, ukinunua shopping, ukinunua zawadi, surprise zawadi inaweza isha na hiyo siku. Na kama ni kitu iwezi isha na hiyo siku, msurprise na kitu ambayo atatumia yeye peke yake. Kitu ambayo mwanaume mwingine hawezi tumia.
Haizi.
Kama una surprise, msurprise na wig. Mwanaume akivaa wig ni sawa, wacha avae.
Anakaa mama.
Msurprise na lipstick.
Ah, shwari.
Mlete earring.
Ah, kabisa.
Akivaa, mlete eyeshadow.
Mletee heels.
Wacha kuletea dem Air Force.
Mletea ndege jamani.
Unaletea dem Air Force. Unapatana na karaoke hapa nje.
Unajua ni wale wamefanya kitu fulani. Nikakumbuka vile director alituambia something swinging.
Something swinging.
And you are really
That's a talk for another day. So, friends with benefit. What do you think about friends with benefit?
Bora, the focus is very high. Yeah.
What do you think about friends with benefit?
Unajua friends with benefit si mbaya. Na on the other side si poa. Mi naweza sema hii friends with benefit imekuja kuleta watu. Wacha kucheka bro. Kwani ushaipitia?
Azi. Hiyo ni kitu sijui.
Okay, friends with benefit on my side mi nikisupport, nikisema sana si support kwa sababu inafanyanga mwanaume anakuwa lazy. Yaani inakujanga time unasema mimi sitaki sasa kuwa na madem. Mimi not madem. No, msini get vibaya. Kijana hataki kuwa na dem yake, unaona? Anasema mimi sasa from now on mimi sitaki kuwa na msichana. Nataka kuwa na mabeshte. Nataka kuwa freelancer. Na unajua friends ati ni moja. Ukisema friends with unasikia na unaongeza friends, eh?
Friends.
So utapata ni wengi. So utakuwa na do all kind of stuff na say hujui nani ndio nani. Hujui status ya msee. So wewe kazi yako utakuanga ule msee, we ni kubeba, unaona? Unaweza kuwa inaleta magonjwa. First unaenda unapata, unakuja unakaa na huyu, unaenda kwa mwingine, mwingine, mitatu, mabesti, mabesti. Then unapata mnaharibiana tu. Then utapata, unajua kuna wale wanafanya friends with benefit na demu utapata ako na chali. Lakini best yangu, unaona? So unakuja hiyo inakuja kuharibu ndoa ya msee mwingine, unakuja kuharibu love life ya msee mwingine, unakuja sasa, au ni best yangu, hata hakuna haja nini. Utapata wengine hadi wako na watu hiyo anasema this is my best. Hiyo ni familia unavunja manzi. So on my side mimi si support. Lakini bado on the other side si mbaya kwa sababu ni one of, ni naweza sema si mbaya kwa sababu watu wengi wanaingilia hii stuff kwa sababu hauko sure nani utapenda. Kwa sababu unajipata umependa msee tena nakuja kuku heartbreak. So unaona Kuliko nichukie wasichana ama nichukie wanaume, let me do this stuff. Ini mi sitaki love, nataka tu kenye inakuja na benefits inakuja na hiyo ubeshte.
Ikubariki. Na hiyo.
Eh. We.
Kijana mhubiri. Mimi according to mimi, watazamaji pale mtaani, wakurugenzi na wakurugengengezi. Laban Muhinda wa director amesema tuambie Viji Muthoni handi. Handi handi, welcome to the show.
Handi.
Na amefika through.
Na unajua ni kama Kiluya, Kiluya ni kama Kizungu. Handi, honey.
Handi buyanzi.
Handi buyanzi, you know I want you.
Nda. Sasa mimi how I understand about this friends with benefit from my religious part. Unaona mimi ni mtu wa kanisa.
Yani Mhm.
Si understand hiyo njia nyingine. Mi na feel friends with benefit mkuje tufanye tu exactly venye hiyo inamaanisha. Hmm? Usiache mwenzako aumie when you can help. Unaona? Na hii ndio mwezi ya kujua kama wewe ni ua la waridi ama wewe ni dawa ya baridi.
Dawa ya baridi.
Unacheki? So be a friend with benefit. Unaona? Kama all this time amekuwa your dawa ya baridi. This time mfanye ua la waridi. Unacheki?
Hope, unajua na take notes. Mafans hope na take notes.
Mna take notes.
Whether niona kuna blogger anakufuatilia sana.
Ah, huyo blogger manze. Lakini huyo blogger anamsaidia, ana put a meal on the table. So huyo blogger mwenye unapost vitu zangu huko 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 social media manze. Big up to you, lakini umeanza kuwa kama Edgar Obare. Unaanika sana bana.
Ameamua anafanya investigation na wewe.
Hata sasa najua ako watching mbaya, lakini sasa wewe fanya tu job. So at least nasaidia mtu ku earn a living, unaona?
At least unasaidia mtu kukula.
So wewe kama wewe ni friend with benefit, kuwa hiyo friend with benefit ya ukweli. Don't take advantage of somebody. Juu kuna wase, kuna maboy maybe ama madem ana take advantage, anajua juu huyu boy ako na do, wacha nikue best wake ndio anipatie hizi do. Juu huyu boy ako na nguvu, wacha nikue best wake ndio ani protect time yenye chali yangu ananipiga. Unacheki? Juu boy ako na nguvu, wacha akue yeye ndio sky in the limit when my boyfriend is not sky in the limit. Unaona? So yeye ndio unaniangalia kwa serious bana mpaka nakaa lecture teacher. So Me to me friends with benefit ikitumiwa vizuri it wins a lot kivyangu, kwa sababu kama mi sina sukuma na uko na sukuma unanigawia, it's a benefit to me.
Nasikiza, nasikiza.
Kama umepata job, kama umepata job na umeona hiyo job I can work pale na kuna opportunity, usikaze, be a friend with benefit.
Kama ako na sukuma, ha? Pea kijana kazi.
Yeah, it's good when you grow as a family. When huyu ana win na huyu ana win, it's good. Haina haja ya kazi yako uende ukapark Harrier pale na mimi nimepark baiskeli when we could, sisi wote tunge afford kupata ile Harrier. Unacheki? So when I win you win. Unaona? Tukiwin ukinisaidia, maybe I'm your friend na mimi ndio hiyo wa benefit maybe umepata kisponyo kinakupatia 10 million, unani engage kwa hiyo 10 million, unaona?
Nakula taka ni mbili.
Ikihappen uolewe ama mimi nioe, hii 10 million yenye maybe tulinunua na hizi magari hatuta need kukomboa gari za kwenda ruracio, we'll use our own vehicles. So to me friends with benefit it adds up when kila mtu anajituma. Unaona? Lakini kama nyinyi ni friends with benefit wale wa usiku sako madawa ya baridi, ngumu. Ni ngumu sana juu kuna watu wanaenda hasara, kuna watu wanaumia. Juu kama wewe ni huyo wa dawa ya baridi, man, kama wewe msichana unakubali kutumika kama dawa ya baridi, na wewe mwanaume unakubali kutumika, wewe ni friend with benefit wa kutoa pesa. Kumbuka kuna ule mtu mwenye mna date, mko na yeye kwa mahusiano, kwa relationship. Ina happen inakuwa unaumiza huyu mwingine. Ndio maana imekaa imekuwa hii mambo ya bestie. Unasikia ati mimi siwezi taka kuwa na bestie kwa sababu mmeharibu bana kazi ya bestie. Kazi ya bestie ni kusaidia. Kama nimeheartbreakiwa na manzi yangu ama na demu yangu, a shoulder to lean, yani isikuwe ati after tumekuwa shoulder to lean on tuna nini vitu zingine.
A shoulder to lean on. Mna lean on vitu zingine.
Hapana, let's only lean on that shoulder. Ni kulilia hapo kwa mabega, tusililie mahali pengine. Tulie hapo kwa mabega. Tulie tu kwa mabega, ukini comfort. Unaona? Kama niko down, ni comfort. Ni comfort na a word of prayer. Something good, something positive. Unaona? Si ati juu umeona dem ako heartbroken una take advantage. Unajua dem mwenye ako heartbroken anaingianga box haraka kama hamjaishikanisha. Dem mwenye ameachwa it's Rahisi sana kumuingiza boy.
Hata kijana.
Hata unaweza mbaia mtura.
Hata kijana ameachana na dem na ni hali yako vibaya.
Ni rahisi sana.
Ni rahisi sana.
Lakini boy inakuanga difficult. Boy huwa anaogopa. Lakini dem mimi najua tu boy huwa anaogopa. Hata mimi huwa naogopa nikiachana na dem saizi.
Okay, for me, my instance nimecheki maboi wanatakanga kuonesha power. Ile mi ndio kusema. So aki break wasema wewe uko kitu, mimi naweza pata dem mwingine.
Na hiyo ni mbaya, usifanye kitu ukitaka kuprove somebody wrong.
Yeah.
Ah. Hiyo ni utakuwa unajihurt.
Sasa mabesti kazi yenu mnafaa muende mnaonesha hiyo kijana hiyo si vizuri. Lakini unapata mabesti ndo wanakuja wanakuwa replacement.
Sasa hiyo ndio ubaya sasa. Hata mimi kitu kingine naogopanga mabesti, najuanga after mimi bestie ndio child next. Unaona? Yaani madem, yani kwa relationship kila Nishajua kama kuna dem na date maybe after mimi najua nani next.
Yaani usha predict the future.
Niko na sure, niko na inakuanga ni possible win ama ni nini? Niko na prediction, prediction.
It's a goal goal.
Sure predict. After mimi najua ni nani next. Unaona? So unapata pia yeye anakuwa na ile insecurity ya kinyana, niko na bestie anajua sasa mimi nikiweza mess up kwa hii relationship huyu ndio next. Unaona? Na ifai kuwa hivyo. Bestie ni mtu anafaa na kuokolea. Unaona?
Yeah.
Ukitaka mtura anakubuyia mtura. Bestie ni mtu tu mnafanya vitu za maana, vitu za kujenga.
So kiwewe una support.
Ikitumika, nimesema in that religious way.
Sasa unajua in religious way kabisa.
Wacha tukue ma prayer partner, wacha tukue ma prayer partner.
Kabisa tumeelewa.
Unaona?
Tumeelewa kabisa. But mi nikiongea kuna mayouth wengi wako hapo nje. Ukimtajia friends with benefit, yeye atakuja na hiyo mentality yenye umekuja nayo ya kiukanisa.
And that's why And that's why you have to get rid of this rotten, rotten, rotten
Kuna mwingine And that's why I'm saying the best way to avoid this ni unajua, one of the thing ni kwa church tulikuwa tunaambiwa ama tulikuwa shule, mzazi akikuja kuambia mtoi ati ni nini mbaya, tuseme sijui nitaieleza aje. Unakuja unasikia, okay, tuseme in church utapata kuna masemina mlikuwa watoi wanaitwa, wanaongeleshwa wakati mmefika zile mnaenda ma form 1, ma form 2 huko, mnaanza kuongeleshwa na church, eh? Mnaambiwa hii kitu si mbaya, sekete si mbaya, iko fiti, lakini at the right time. Ndio wazazi wakakuja kuambiwa, ye hii kitu mnanyamazia, mnakuja amwambii watoto ni nini, amwambii ni nini. Juu nyinyi mnaenda mwambia, wewe unajua mtu anapatanga mtoto anazaliwa, umwambii that process. So watu hiyo wanaenda yani unaogopa kutaja what is happening. So ndio mimi nakuja hapa nakwambia kama kitu fulani inatendeka itaje venye iko, ndio mtu ako pale asifikirie vingine. Okay, for me venye wazazi wetu walikuwa wanatuambia, mi by then nimeraised na shosh, mama yangu hakuwa ananiambianga hizo stuff, but nikienda kwa shosh yangu alikuanga open, at least my mind inaniambia kenye iko. Juu mimi kitambo nilikuwa najuanga hii kitu si naambiwa tu ni ya kuzalisha, mimi sikuwa najua ni ya kitu ingine, unaona? But wakati nilikaa hii nikaa na shosh akaniambia hii kitu si fiti ukifanya kuwa at this age, unafanya kama ukiwa at some age. So ndio nakwambia unaweza ambia msee friends benefit adhani huyu ni best wa church. Ni juu ukimwambia religious way kusaidiana, atasema manzi, mimi najua wanaongelea mabeshte wa majamaa wanaongelea mabeshte wa church. Mimi nasema ule bestie, ule mwenye I can do any kind of stuff na yeye sasa, eh? Hiyo ndio sasa nataka tu enlighten wase hapo home. Kuna mtu yeye amekaa hapo kejani, haya aradi, yeye anajua, mimi sina kuanga na Karo, ule ni best yangu ya church. Na sasa niko na Shiko best wangu wa home. Hiyo ndio the difference sasa. Sasa tuambie.
Unajua mali kwingi, mi naweza sema kivyangu, watu wengi tuko separated na religion. Unaona? Religion imeseparate kila watu wengi. Unacheki? Unapata jueni mama wa kanisa, mtoto akikwambia na date mtu fulani, unamchapa. Umwambie kwa nini unamchapa. Unaona?
Yeah.
Juu ulienda ukasoma Bible imekwambia discipline your child ndio akuwe mtoto mzuri. Unaona? Sasa hapo ndio tuna go wrong. Mimi nimeenda nimekuja na girlfriend. Si ndio? Nimekwambia mom, this is my girlfriend. Take your time. Niongeleshe, nijue ni nini nafaa kufanya na girlfriend na ni nini sifai kufanya na girlfriend. Unaona? Una get? Juu mimi the moment umekuja nimekwambia mom, this is my girlfriend, umenichapa.
Nitajua basi kukuambia nikaa ni mbaya, wacha nifanye kama sikuambii. Unacheki? The same way with friends with benefit. Nimepata beshte. Nimekuja na yeye, nimemintroduce kwa wazazi. Nimwambia, "Hey, mam, niko na beshte anaitwa Caro, nampenda, huwa tuna hang out pamoja." Unasikia mzazi amekwambia, "Wewe fanya venye utafanya, sitaki kuletewa mamimba hapa." Unaona mzazi ameinua kitu haikuwa.
By the parents manze, mko hapo.
Mzazi ameinua kitu haikuwa, hiyo kitu haikuwa.
Hata iko kwa akili ya msee.
Na mimi sasa imenifungua macho, haya. Na kumbe anaweza pata mimba. Unaona? Wazazi wanasemanga hivyo. Akamwambia, fanya venye utafanya, bora wewe nikisikia ati mtu amepata mimba ujue utatafuta mahali pengine pa kulala. Ndio unasikia, unaona? Ukishajua kuna mahali mtu anapatanga mimba. Ushajua kuna mtoto mahali. Ushajua ukipeana mimba unafukuzwa kwa nyumba. Unaona? Hizo ni vitu ushajua ziko. Kwa hivyo wewe ndio utatumia ile njia. Sisi ni mabesti. Hii mimba inapatangwa aje? Wacha tupate hii mimba. Umeona? Umepata mimba. Mimba ikikuhit unakuja unakumbuka, aya, niliambiwa nikipata mimba sitalala kwa nyumba. Mna choose another option. Mnaenda kumeza zile mapitu. Unacheki? Pitu ina blanda. Nilisikia pitu huwa zinaruka, zinarukanga akili, zinaweza kataa kufanya job ama zifanye.
Sasa Kuna vile zinaweza fanya malfunctioning.
Hizo ndio unajua, hizo utatuelezea siku nyingine. Mimi hizo Hizo sizijui.
Okay, mimi najua by the way. Kwa sababu mimi najua kwa sababu mimi shule yetu kulikuwa kuna kuja mentors.
Hizo
Na walikuwa wanatuambia hizi vitu. Hadi zile sijui ma safe dates ama nini. Si by the way sisi mali tulikuwa tunafunzwa hizi vitu open. So that unajua si kila mtu ako na uwezo wa kuraise mtoi. Ama ati oh, ukijust mess ati anaweza keep everything ndio ako na uwezo wa kuraise mtoi. That's why mnakuja mnaoneshwa the second option, kwa sababu hata Mungu wakati Eve alikula tunda na wakakosea, Mungu hakuwaua, aliwasamehe lakini akawapatia an option.
Sasa unapata nilikuwa kwa P2. Unaona? Huyu mtu anameza P2. Akimeza P2 inakataa kuwork, maybe akipata ball 2 to 3 months, ana opt for abort. Juu ashajua akipata ball nyumbani arudi, si ndio?
Eh.
Akiabort ya kwanza ikuwe successful. Obvious hakunanga chovya chovya ya asali umaliza buyu. Umaliza buyu, si ndio? Unacheki?
Chovya chovya umaliza mbio asali.
Ni mbiu la asali. Chovya chovya ukishazoea kunini?
Ehe, ukichovya.
Kuchovya chovya. So na hakunanga huwezi kula asali once. Unacheki? Mtu amezoea kufanya kitu, unaambiangwa hata kama bibi yako ana cheat, uko unaona shuku, tulia. Itajileta automatic, utamuona. Mtu wa kucheat ni wa kucheat. Mtu wa tabia mbaya ni wa tabia mbaya. So huyu mtu huyo asha abort mara ya kwanza, imekuwa successful. Tabia ya mtu haiwezi enda, labda uwekelewe mkono ya deliverance. Na ushaambiwa kwenu ukipata ball unaenda. Utarudia ile tabia. Unacheki? Ufanye fanye ile tabia tu tena, urudie tu ile cycle, ile cycle tu vile ulipiga. Alafu hapo ukija kuolewa, ukuje upatikane huwezi zaa mtoi, mzazi anaanza kusema makosa ni wewe. Na ni yeye alikuja akaleta akabring ile mambo ya mimba mara ya kwanza. Unacheki? Sisi tukikuletea mabeshte tunahitaji sisi, unajua siku hizi wazazi wamekuwa ile ya siku hizi, dunia ya siku hizi hakuna mtu ajui. Unajua hata nilikutana na mtoto, mzazi anasema hivyo.
Aje?
Anasema ati mimi hata sishughulikangi na mtoto wangu kwa sababu siku hizi hakuna kitu watoto hawajui.
Hakuna Wote wamekuwa wajanja.
Watoto wote wanajua kila kitu. Unasema ile time yenye unasema watoto wanajua kila kitu, huyu mtoi ni kugrow na grow. Unaona? Ana grow akijaribu. Siku hizi maisha ni testing testing, ni kujaribu jaribu.
Ikiingiana sawa.
Hata kazi siku hizi ni testing. Hii ikikubali ni sawa, tuende nayo.
Ni sawa.
Isipokubali wacha ikae, wacha nitafute ingine.
Kanyaga kubwa kubwa.
Siku hizi si mambo na papers. So ukiambia mtoi ati siku hizi the world is rotten, ati wacha huyu mtoto atalearn tu, atajua kila kitu iko kwa internet, hapana. Somesha mtoto, mwelimishe, mwambie hivi ni vibaya, hivi ni vibaya, ukifanya hivi kuna consequences. Mimi hata nilikuwa naogopa kufanya tabia mbaya juu nilikuwa najua ukifanya tabia mbaya utachomeka, utaenda kwa shetani. Unaona? Hiyo ni kitu moja nimegrow nayo. Sijagrow ati na ile ati ukifanya hii nitakuchapa. Nilikuwa naambiwa tu wewe ujue kila mahali huko Mungu wako anakuona.
Anakucheki.
Hata ukijificha kwa shimo gani, Mungu anakuona.
Kuna vile anakucheki.
Anakuona, unaona? So mimi hata anytime nikitaka kufanya dhambi, nilikuwa najua ai, Nikifanya hivi, Mungu ananicheki, ako rada.
Ako macho.
Juu sisi tulikuwa tunaambiangwa Mungu ako hii side, shetani ako hii side. So ukifanya tabia mbaya, shetani ndiye amekuvuruta hivi. So nilikuwa nataka kila time ikuwe ni God ananivuruta. So kila time nikiona tabia mbaya najipeleka hivi. So unapatia mtoi examples zenye hata waisahau.
Fact.
Ndio hata akigrow anajua akiiba, hiyo mkono yenye imeiba ndio mkono ya shetani. Shetani amekuvuruta hiyo side. Unacheki? Ukifanya kitu poa, unafanya kitu yenye God ndiye amekutengeneza nayo. Unaona?
And one thing yenye parents hawakuelewa, mliambiwa mdiscipline, but discipline imaanishi ni kiboko. Haimaanishi ndi ati kuja upasuanishe mtoto umpige vita hapa, unachukua sufuria unamchapa nayo. No, that's not discipline. Discipline ni ati unaweza kaa na mtoto wako, umwelezee hii ni mbaya, umwambie consequences za kufanya hii kitu, ndio next time, ndio unaambiangwa kosa si, unajua mtu kama anaweza kuwa amekosea na ajui nini kaa ni makosa, umemchapa, so ya ajui amechapiwa. By the way, mimi kuna siku nilichapwa, sijui hata nilikuwa nimefanya hata I think nilikuwa young boy hivi. Niliendanga, hapana, niliendanga, sikumbuki vizuri, nikikumbuka nitawaambia story, but nilichapwa. That thing sikujua nimechapwa nini, hadi nilikuwa nasema maybe mzazi wangu ananichukia ama nini, kwa sababu hakwenda ile step ya kuniambia hapa ndio umekosea na ifai kufanywa hivi, na ukifanya hivi ndio unachapwa hivi, na ukichapwa hivi na kitu fulani utaenda kwa shetani, unaona vitu kama hizo.
hapa ndio umekosea,
Manze ni poa sana kama parent kwa hapo home manze, before uchukue an action ya kuchukua kiboko. And that's why tuliona Kenyan government by the reason ikasema watoto wasikuwa na chapo sana, yeah? Ongelesha mtoi, ita mzazi, ita guardian hapo, wakaishe chini, waambie hii ndio makosa, ndio makosa, ndio makosa, yeah? Kiboko ndio haiwa work all the time. So mimi naona ni poa sana. The best discipline ni kuambia mtu makosa ni hapa na consequences hizo makosa ni hizi na hizi. Yeah, mtu atagrow akijua yenyewe hii si poa. Kama saa hizi unasikia watu wanaambiwa ukienda ukifanya makosa mahali fulani kibahati mbaya utapatwa na ukimwi. Na hiyo consequence ya ukimwi ni kukufa. Nani anapenda kufa?
Hakuna.
Hakuna. So mimi nitakuwa naona nikifanya hii manze nitagenya. So better nifanye kitu ingine. Unacheki? So mimi naona ni poa sana kuongelesha msee. Hata if friends with benefit, the best way ni unajua watu hiyo wamegrow, we mzazi hata okay, kitu kingine wazazi watu wanakuwa mabeshte. Nakuja napelekea mzazi ambia au ni beshte yangu. Sawa, poa, sawa sawa sawa. But hujajua the limit. Unajua between a friend, nini, friendship between a girl and a boy ni tofauti sana between a girl and a girl and a boy and a boy. Unaona? Hii a girl and a girl kuna mahali tu itafika, ya girl and a boy kuna mahali itafika, the emotions, the energy between them because it's different gender inawavuruta. Unaona? But kama mzazi unaambia unajua yes nyinyi ni marafiki lakini kuna extent hafai kufika. Sasa wazazi wanaibikanga kuambia watoi stuff kama hiyo. Mtoi anasahau ni best yangu nienda nikaona ka kitu kake ka kitu fulani. Unaona? Just ati kwa sababu ni mabeshte. So si poa. Sasa unaona, oh, ndio ameenda extent hafai kufika. Unaona? Yeah, mtu akilearn akigrow anakuja akilearn kwamba si kitu poa. Unaona? Unapata hadi saa kitambo sisi kwetu mimi nilikuwa na by the na mabeshte wengi madem. Na imagine nilikuwa nimefunzwa adabu, sifai kulala na huyu msichana. Not semi even kushare the same bed even if ni beshte yangu. Even my mama alikuwa anaendanga journeys wakiwa na mzae, wanatuacha the parents wanatuacha nao wasichana, me and my bro. Lakini kwa sababu ile venye nilifunzwa, sisi vijana tunalala kitanda ya juu, wasichana wanalala kitanda ya chini, kwa sababu wazazi wetu walikuwa wametufunza si poa, si nini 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 nini, yani hizo reason. Na mtu huyu anakuja ku understand. Mimi naona the best way ni saizi unaelimisha mtoi juu wasai wa akina Jaden, akina sijui Chanel ama Chantel hawajui hizi vitu.
Akina Reson Purity.
Hawajui. Watoto wanakuwa tu hapa akina Tasmani. Hapo uta raise Tasmani hivyo.
So guys, hatuko tufike hapo kwa Tasmania.
So una raise mtoi, kazi yako unamuonyesha ice cream, usijui kumpeleka outing, kladi, yani kenye umemfunza ni about life, kenye hujamuonesha kenye inaendelea, unamuonesha the fun of life, but hujamuonesha the negativity of that life.
Hallelujah.
So guys, mko pale mtaani mmepata kuelimika kidogo pale ndani kupitia Mistari Connect. Kumbuka you can follow us on all social media handles at Sawa TV kila mahali, kila mahali. On 14th we have something in store for you, kila mtu, wakazi wa Maina, wakazi wa Manguo, wakazi wa Nyahururu Town, wakazi wa Destination, people from nimesema Maironya? People from Maironya, people from Leshau, people from Wakongo, huko kote.
Leshau, Wakongo, Karoga, Madaraka, Destination.
Bas.
Ai.
We have something great for you. Tutakuwa tunatembea pale mitaani, si ndio? Kama wewe you are a big fan of Mistari Connect, fika pale masaa, tutakuwa tunatangaza kila kitu before tufike mahali pale, tutakuwa tunawajulisha mapema mapema. We might have a very, a very, a very big roadshow come this 14th. Yes, God willing. Mungu akipanga amepanga.
Amepanga.
Yeah, tunaweza tembea pale. Kwa hivyo mafans pale wa Mistari Connect, make sure umejitolea. Umekuja pale na mstari yako moja yenye unapenda. Umekuja pale na pick up line yako moja hatari, ile yenye unaitambua mbaya sana.
Kitu kali.
Kitu ya kumezesha.
Tukimalizia.
Tukimalizia.
Tukimalizia. Ndasoma comments kadhaa hapa. Chris Wang'ombe anasema ako tuned sana. By the way, that guy is a very big producer wa mangoma.
Na ni artist mbaya sana wa Mugithi.
Mbaya sana. Ajenjesha anasema ako ndani. Mary Says anasema ako in vibaya sana. Viji Muthoni anasema mko sawa sana na wapenda mistari sana. Esmos anasema tune iko Olkalou. Gishogi kwa anasema tune ndani kabisa ya mistari. Pablo Cool Kid anasema ako tuned in. Masishi anasema tuned in kama kawa. Lensi K anasema Austria tuned, na maemoji za moto moto hapo. Khalifa Kayola anasema ndani. Zack Mzalendo anasema ako tuned. Naona unaambia woza. Kijana hapo, tumerudi.
Tumerudi, vijana wabaya.
Paul Muthee anasema ako tuned vibaya sana, na Laban Muhinda wa director ako tuned in vinoma sana.
Na mimi real quick quick nitawapatia big ups wale ambao mmekuwa ndani ya mtandao siku ya leo. Sitawasahau pale. Tukianza na mwanamke mmoja mrembo pale, beautiful lady Purity Devi. Big up, umekuwa wa loyal fan, umekuwa na sisi mpaka tamati. Kuna Laban Muhinda, big up, ametuma fire emoji kama 1 million. Kuna Chris Wang'ombe ametuma malove moja, anasema nyinyi vijana mnanibariki. Kuna Khalifa Kayole, big up Khalifa Kayole. Kuna Viji Muthoni ambaye amehappen kuwa wendo master wa our director. Because there's something loading. Hatutavunja, hatutaharibu.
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 Nilikuwa naangalia angalia vitu hapo katika mata. Unaweza jiangalilia pia.
Kuna ile CCTV pale na
Nimeiona.
So ule mwanadada pale tumwambie kutakuwa na something big, something big. Wacha nisiharibu, director asiniweke mangoto pale nikimaliza. Lakini there's something great for you. You should get ready. Hii ni dem atalia. There's a big something. Naambia tarehe 14.
Ni kunoma.
Wacha nisiharibu. Nasikia mdomo inaniwasha, nitaharibu. Kuna Zack Mzalendo. Zack Mzalendo.
Hata mimi nita unleash. Kitu noma pia.
Zack Mzalendo, big up. Kuna Masi Shi. Hao wanadada pale akanitumia friend request, karibu nijitume pale, lakini nikaogopa, nikakumbuka ni kijana wangu, kijana wangu anashughulika.
Kijana mgani huyo?
Kuna Hong Kong Hung kutoka pale China. Ya, huyu ni fan wetu mmoja hatari. Kuna Andres mazee, big up, big up tu sana. By the way, tuna happen tuna share birthday na mtoto wake.
Oh.
You so big up. You can make this guy here the father. Wa share birthday na mtoto kidogo. Kidogo. It is for fun. I'm not that serious. Usiseme ati kijana alisema alijituma. No.
Kuna blogger.
Kuna blogger pale ananikimbiza vibaya sana. Blogger anataka kumwaga unga. Kuna Mary Size ndani ya keja, kuna Pablo Cool Kid anatuma fire emoji kama 1 million. Kuna Esi Mwas ule ambaye anatuandalia mahoroma sawa pale ni Mwangoi wa Mwaura. Ametuma fire emoji kama 1 million pale ndani. Kuna Lance KE. He happens to be the DJ wa Katombeko, Katombeko Gashia.
Katombeko. Nilimwambia Katombeko akaniambia cheza chini.
Kuna Paul Muthe. Paul Muthe, big up. Fire emoji na love emoji kama 1000. Unasema ati unataka kuwish mrembo wako. Siku ya kuwish mrembo si leo.
Zi.
Tutawish mrembo yes siku ambayo inakuja. So guys, for me to it is a goodbye.
Ngoja, mnasema wanaume wameokoka.
Hiyo ni ingine umekuja nayo, sijui.
Unasema wanaume wameokoka.
Translate it for me.
Nasikia kitu ni Monday.
Kitu gani?
Valentine.
Valentine inakuja Monday.
Na Monday.
Na kuna mechi fulani pale nafaa nitazame. Kwa hivyo kama uko na expectations na mimi sahau.
Kwa sababu sitakuwa, tungoje ya next year.
Na next itakuwa Tuesday.
Na next year itakuwa Tuesday. So hatufanyangi vitu za weekdays.
Na hiyo itakuwa Wednesday.
So maybe after 5 years hapo maybe we will surprise people.
Yeah, kazi lazima tuchape. So my guys, Hata mimi.
Mimi nitakuwa ofisi kama kawaida. Kama uko na expectations weka mbali. Kazi ni from 5.
Unajua niona kuna watu wanaenda a buffet of 100K.
A buffet?
Eh.
100K.
Eh.
Mimi tuseme tarehe 13 ninahitajika to respond to duty call. Na tutalala kazi. 14th tulale kazi. 15th tulale kazi. Basi kuniona ni 16th. Na 16th nikishuku ni siku ya kawaida tu.
Ni a normal day.
Ka cabbage na kamchele kako sawa.
Hata 15 ishakuwa normal day mbaya sana.
So kama uko na expectations no kijana, tukutane pale mtaani pale hewani.
Tutakuwa by the way tutapatana na mafans wetu 14. Itakuwa very big day. Na celebrate Valentine hapo. Tutakuwa na nyinyi wasichana wote.
Mnatesa pale kwenye inbox. Mnasema tupatane wapi? Pesa lazima tuweke vizuri. Lazima kijana invest.
Mwanaume ameokoka this time round. Ameokoka, eh? Lazima tu watch game na tuende kazi. So my guys, remember my name is Trap_Arts. Nawapenda sana na walola. Remember nasemanga, money is always the thing. Na kama una pesa, tafuta pesa.
And my good name is dope_kid_ke. And of course I am the daddy's daddy. Wenye mmekuwa mkijiuliza maswali kwa nini kijana anapost pale mwisho akimalizia Baba Tasmania Amanda, just keep it calm. Keep it calm.
Something big coming.
Something big is about to reveal itself. And mzee, I appreciate you guys for following me. Mumenipatia following kubwa sana bana, na appreciate sana. Na kwa wale watu bado hamja hit pale kwenye following, at dope_kid_ke on all social media handles, kila mahali. Ukitafuta TikTok, Twitter, kila mahali jina ni hiyo. Ukienda tu pale Google search dope_kid_ke utanipata. Enda follow pale, wenye mna subscribe pale kwa YouTube, endeni msubscribe pale, mcheza kama nyinyi. Yes, na tutagrow pamoja. Yeah.